Okay, hivi ushawahi kupendwa na mama? Najua watu wengi sana, asilimia kubwa mama zao wanawapenda kinoma noma, lakini huyu jamaa yetu mama yake ni kama amempenda too much. Yani mama anafikia hatua mpaka anamuonea wivu kijana wake akitaka kuwa na msichana, kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana jamaa yetu kwenye hii picha ya leo ambayo inakwenda kwa jina la Love Like No Other. So ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ufahamu kisa kilikuwa vipi. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha yetu inaanza hivi. Huyu jamaa yetu ambaye ni Ray alikuwa anafanya mazoezi hapa chumbani kwake. Sasa ghafla anaingia huyu mama yake ambaye anaitwa Lady Mandy. Sasa huyu maza amekuwa akiingia kwenye chumba cha mwanae wa kiume bila kupiga hodi, kitu ambacho jamaa yetu kinamkata kinoma noma. Sasa hapa anamwambia kwamba mama, hii tabia utaiacha lini? Kwa sababu kila siku nakwambia kwamba ukiwa unaingia chumbani kwangu mimi ni mtoto wa kiume upige hodi, kwa sababu unaweza ukanikuta uchi hapa alafu mambo yanakuwa sio fresh. Basi mama yake anamwambia kwamba nimekuweka kwenye tumbo langu kwa miezi 9, kwa hiyo hata nikikuona uchi leo itakuwa sio kitu cha kushangaza sana. Inabidi uelewe hilo. Wewe bado utambui kwamba mimi nakupenda kiasi cha kwamba nahofia hata kupoteza machoni kwangu kwa dakika 2, ndio maana nakuja kuangalia. Basi jamaa yetu anasema kwamba sawa, najua unanipenda sana, lakini inabidi kuna mipaka uweke sasa hivi. Mimi ni kijana mkubwa sasa hivi mama, umeona? Alafu na uhuru kwenye mambo yangu mengine kama mapenzi na vitu kama hivyo hapo, umeona? Sasa mama yake hapa anapata hasira sana kwa sababu amenotice changes za huyu mwanae ambaye amekuwa akiongea na simu usiku, kitu ambacho sio kawaida yake. Sasa anakuja kumwambia kwamba who is she? Yani ni nani huyu ambaye unaongea naye kwenye simu usiku? Kitu ambacho jamaa yetu anashangaa kwamba sasa hata kama nilikuwa naongea na mwanamke, kitu ambacho ni kawaida kwa mimi mwanaume, mama kinamuhusu nini? So anamwambia kwamba unataka kufahamu nani nilikuwa naongea naye, kuna tatizo gani mama? Umeona? Jamaa yetu hapa anapata maneno makali sana kwa mama yake. So anajiuliza kwanza mama ana kitu gani, kwa sababu amekuwa akimchunguza sana wakati yeye ni kijana mkubwa tayari. Basi huku tunakuja kumuona huyu nurse ambaye ni mrembo kweli kweli, anaitwa Sandy. Sasa huyu nurse bwana ni mtu ambaye anamtibia jamaa yetu ambaye ni Tom. Tom kuna matatizo anayo, so huyu ni kama nurse wake ambaye anamfuatilia sana kwenye hii dispensary ambayo alienda kupata matibabu. Sasa hapa anampigia Tom, anamwambia anajiongelesha mwenyewe, anasema kwamba huyu mbona apokei simu kwa sababu leo ni siku yake ya kufanyiwa check up tena mara ya mwisho, sijui amesahau ama nini. Jamaa anapigiwa simu apokei, lakini ghafla Tom anaipokea simu ya huyu nurse. Nurse anamwambia kwamba umesahau kwamba leo ni siku yako ya mwisho kufanyiwa check up, so uwahi hospitali ili tuweze kufanyia hicho kitu. Jamaa yetu anasema ndio, nilikuwa najiandaa hapa nakuja, wala sijasahau. Basi Tom tunamwona anajiandaa hapo na anataka kutoka. Sasa anavyotaka kutoka, mama yake anamuona, anamwambia unaenda wapi? Anamjibu huyu bi mkubwa kwamba anaenda kumalizia check up yangu hospitali, kwani umesahau kwamba ni leo natakiwa niende nikafanye check up? Mama yake anasema kwamba nilishakwambia ukitaka kuenda hospitali inabidi uniambie twende wote. Sasa hivi unataka kutoka mwenyewe na una maana gani? Na huyo mwanamke ambaye unaongea naye usiniambie ni yule nurse, kwa sababu ndashangaa sana. Huyu jamaa yetu anasema kwamba mama, hata kama ni yule nurse, we ulisema kwamba yule nurse unamkubali, unampenda kwa huduma yake ambayo alitufanyia kipindi ambacho tunafika hospitali. Sasa hivi hata kama ni yule mwanamke ambaye ndo naongea naye, kivipi unachukia? Mimi acha niende nikafanyiwe check up na wewe endelea na mambo yako mengine. Basi bi mkubwa wake hapa anasema kwamba kama una kitu chochote kinaendelea na yule mwanamke, naomba uache mara moja, kwa sababu sitaki kusikia kitu chochote kinaendelea baina yako na wanawake wengine huko nje. Basi jamaa yetu akawa anamshangaa sana mama yake, anasema mama, upendo umezidi, najua unanipenda lakini inabidi tu vitu vingine uache. Mimi ni mtoto mkubwa sasa hivi, inabidi nifanye mambo yangu personal. Basi mama yake hapa anamwangalia lakini anapata hasira sana. So jamaa yetu akawa anaondoka hapa anaelekea hospitali, na tunamuona huku nurse Sandy alikuwa anamsubiri kwa sababu ndo mtu ambaye ana appointment naye leo. So anataka kumalizana na huyu mshikaji alafu aendelee na mambo yake pia kwenye siku yake hiyo inaendelea. Jamaa yetu tunamuona yupo kwenye gari hapa anaelekea hospitali akiwa na mawazo sana, anaangalia mama yake kuna vitu gani ambavyo vinaendelea kichwani kwake, kwa sababu yeye mwenyewe anashangaa kwamba ni upendo wa mama lakini ni kama unazidi sasa hivi. Huku nakuja kumuona huyu mfanyakazi ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye nyumba ya kina Tom. Umeona alikuwa akifutafuta hapo uchafu, na huyu mwingine ambaye ni gateman na ni driver kwenye hii nyumba ya kina Tom. Sasa hao wanafanyaga umbea, yani wanafanya gossip fulani hivi. Huyu jamaa anakuja kumwambia kwamba hivi umesikia leo marumbano baina ya mama pamoja na mwanae, hivi wale wana kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu sio kawaida, yule mama amekuwa akimfuatilia sana Tom, yani anakuja asubuhi, jamaa anafanya mazoezi, sometimes yupo half naked, lakini mama ajali, anaingia chumbani kwake bila hata kuhofia. Hivi unaonaga au unasikiaga matukio? Huyu binti anasema kwamba hapana, yule ni mama yake, alafu kufanyiwa hayo mambo ni kawaida kwa mama na mtoto, kwa hiyo mimi sioni kama kuna utofauti hapo. Jamaa yetu akasema hapana, hichi ni kitu cha kushangaza kwa sababu wewe haiwezekani mama anaenda kuingia kwenye chumba cha mwanaume, mtoto mkubwa kama yule pale bila hata hodi. Umeona kuna kitu kinaendelea kwenye hii nyumba, wewe ufahamu tu. Basi huyu demu anashangaa ambaye ni house girl anasema wewe unamaanisha nini? Mbona kama sikuelewi? Hebu ondoka bana hapa.
Basi tunafika hospitali tunamuona jamaa yetu Tom alikuwa ameshafanyiwa check up hapa na huyu nurse wake, alafu mwisho siku jamaa akawa anaaga. Sasa jamaa yetu akatoa ua hapo ambao ni rose hapo, akawa amempatia huyu mwanamke ambaye ni nurse Sandy. Jamaa yetu hapa akaanza kutoa maneno mazuri kwa huyu mrembo ambaye ni nurse, akamwambia kwamba nataka ufahamu kwamba kilichoniponyesha wala sio dawa wala sindano, ni kukuona wewe hapa kila siku ukinipatia huduma nzuri, lakini pia umekuwa mkarimu sana kwenye maisha yangu. Hicho ndio kitu ambacho kimenipelekea mimi niweze kupona haraka. Kwa hiyo nakuomba uweze kupokea hili ua kama zawadi, na nataka ufahamu kwamba mimi nakupenda sana. Basi Sandy akawa amekataa lile ua na akamwambia kwamba hapana, sitaki unirudishe kwenye haya mambo, nishaondoka huko. Nimekuwa nikiumizwa sana kwenye mahusiano na sitaki kurudi tena kwenye mahusiano kwa sababu naona kama hayanifai. Kila siku kwangu ni maumivu. Kwa hiyo usinikaribishe kwenye maisha yako afu nikaja kuteseka. Kwa hiyo chukua ua lako, nashukuru kwa huduma ambayo umeipata hapa. Sasa hivi nahisi upo fresh na uendelee na mambo yako mengine. Sandy akawa ameondoka, hataki kabisa kuingia kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ameshaumizwa sana huko nyuma. Basi jamaa yetu akawa amejifikiria hapo kwamba kimetokea nini tena hapa. Basi akaondoka na ua lake akiwa kwenye gari. Huku nyumbani ndakuja kumuona bi mkubwa alikuwa anamsubiri kinoma noma mshikaji wetu hapa kwa hudi na uvumba. So jamaa yetu akawa ametokea hapa akiwa ameshika ua kwenye mkono wake. Bi mkubwa akawa anashangaa kwamba vipi? Mbona umeshika ua alafu unaingia kinyonge hivyo? Jamaa yetu akawa amempatia lile ua mkononi huyu mama yake, akawa ameondoka moja kwa moja chumbani bila kuongea kitu chochote. Basi mama yake akawa anamuuliza, wewe kuna shida gani? Mbona uniambii kitu? Umeona, akawaita wafanyakazi wake wale wawili, gateman pamoja na yule house girl wa pale ndani. Akawa amemwambia kwamba nataka muangalie huyu mwanangu kwa umakini alafu mniambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikifahamu. Naona kama vile hakuna vitu ambavyo vinaendelea sawa hapa ndani. Basi nakuja kurudishwa huku nyumbani kwa nurse ambaye ni huyu Sandy alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Sisi. So Sandy hapa anamwambia kwamba nahisi kama hisia zangu zimenasa kwa mshikaji mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa pale kwenye hospitali yetu. Alafu huyu jamaa amekuwa akinionyesha pia upendo, lakini mimi nazuga kama sitaki, lakini deep down ni kwamba hata mimi nimeanza kumpenda yule jamaa. Sasa sijui nifanye kitu gani. Kitu ambacho mimi naumia ni kwamba hawa wanaume siku zote ukiingia nao kwenye mahusiano wanaenda kukuumiza tu. Maana yule jamaa mimi anavyoniambia ananipenda, mimi nabaki kumwangalia tu na najifanya kama sitaki, lakini deep down ni kwamba hata mimi nampenda, ila naogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Basi Sisi huyu rafiki yake, hapana, usimweke mwanaume mmoja kwenye mstari wa wanaume wengine ambao waisha kuumiza. Ndio maana akaitwa Tom, wengine wakaitwa majina yao tofauti. Kwa hiyo yeye pia anaweza kawa na moyo wake kitofauti. Kwa hiyo mpe nafasi kama kweli moyo wako unampenda. Umeona, usi jikweze hapo ukasema kwamba umpende wakati unampenda. Basi jamaa yetu huku Tom pia akawa anahangaika kumpigia kinoma noma simu huyu nurse ambaye ni Sandy. Basi Sandy ashiki simu, rafiki yake ambaye ni Sisi akawa ameona ile simu inaita sana, akasema ndo huyu ambaye anakupigia simu, huyu Tom, pokea hiyo simu ongee naye. Basi Sandy akasema hapana, siwezi kuongea naye. Sasa naongea naye kitu gani? Mimi namuogopa, yani naona kama vile nikiwa naongea naye ndo nazidi kumpenda, kwa hiyo naomba tu nisiongee naye. Basi Sisi hapa akapokea simu akajifanya kama ni Sandy, akasema hello. Jamaa yetu Tom akasema vipi, mbona kupiga simu upokei? Basi Sisi akasema kwamba nilikuwa busy kidogo ila samani. Vipi niambie? Jamaa yetu akasema kwamba ningetaka kukuona kama uko sawa, niweze kuona tu. Basi huyu Sisi kwa sababu anajifanya Sandy akasema okay, kama unataka kuniona ni sawa. Jamaa yetu akasema naomba unitajie address ya nyumba yako. Sisi akataja address ya nyumba ya Sandy. So baada ya kukata simu tu Sandy akaanza kumwambia kwamba umemtajia address yangu ili iweje? Mimi sitaki hayo mambo. Sisi akamwambia hapana, usijifanye kama hutaki. Huyu mwanaume anakupenda, kwa hiyo mwache aje hapa afu ajieleze, umuone kama kweli anamaanisha hicho kitu ambacho anakiongea ama vipi. Hautaki kuwa single muda wote girl, inabidi umpatie mtu nafasi kwenye moyo wako, umeona, uendelee na maisha mengine, achana na wale waliokuumiza. Basi hapa Sandy akajifanya kama amechukia, lakini deep down ni kwamba amefurahi, anataka kumuona mshikaji akija hapo nyumbani kwake. Macho akawa anajiandaa hapa kuelekea kwa demu yule ambaye anaitwa Sandy. Sasa huku nakuja kuona wale wafanyakazi hapa ndani wakawa na gossip. Hawa ni wanafanya umbea kila muda, especially huyu mtoto wa kiume. So amekuja kumletea taarifa yule house girl kwamba hivi umeona siku ya jana yule jamaa amemletea ua mama yake, afu mama yake anakuja kukasirika. Yani umeletewa ua alafu unakasirika, ina maana kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndani? Wewe hujasanuka bado tu. Huyu house girl akasema kwamba hapana, kwa hiyo unataka okay, hebu niambie wewe unamaanisha kitu gani? Yani kuna kitu gani ambacho unahisi kinaendelea hapa ndani? Jamaa yetu akasema wewe mtu mzima jiongeze, angalia kitu ambacho kinaendelea afu unganisha matukio. Demo akawa anajiuliza kwamba unataka kuniambia kwamba huyu mama anatoka na mtoto wake ama ni kitu gani? Umeona hawa watu wawili wanahisi kwamba huyu mama anatoka na Tom ambaye ni mwanae. So kitu gani kinaendelea? Tuendelee na story yetu. Huku nakuja kumuona mama yake na Tom alikuwa ameagiza taxi hapa na amemwambia huyu taxi amfuate mwanae Tom aelekee kule ambapo huyu jamaa yetu anaelekea. Jamaa yetu alikuwa anaelekea kwa Sandy, kumbuka. Sasa huyu mama akawa anafuatilia hiyo location ambayo jamaa yetu alikuwa ametajiwa pale, nadhani alikuwa ametumiwa kwenye SMS na mama yake akaiona. So hapa anamwambia huyu dereva kwamba sio hapa nilipokuambia unilete, nimekuambia unipeleke kwenye location ya pili. Dereva analalamika, anasema kwamba nakwambia utaniongeza pesa kwa sababu umeshanizungusha sehemu mbili na unaniambia sio zenyewe. Kumbuka huyu mama anamfuatilia mwanae, so anataka kuelewa mwanae ameingia kwenye sehemu gani.
So dereva hapa anasema kwamba ninapoelekea sasa hivi unaniongeza pesa. Mama anasema sawa, twende. Huku tunakuja kumuona Tom alikuwa ameshafika kwa Sandy na wanaangaliana hapo wakiwa wamesimama. Na kama unavyomuona Sisi alikuwa amekaa tu. Sasa Sandy na Sisi wakawa wanaangaliana macho fulani hivi. Sandy akajikuta anacheka sana kwa sababu alishaongea kabla ya Tom kufika. Tom anasema nyewe mnacheka nini? Inaonekana kama mlikuwa mnanidiscuss kabla sijafika hapa. Hem, niambieni mnacheka nini? Tunarudishwa nje huku ambapo mama alikuwa akimfuatilia mwanae ambaye ni Tom. Amekutana na mlinzi hapo wa hiyo apartment. So mlinzi anamwambia kwamba unaingia kwa nani? Mbona sina taarifa na mtu yoyote ambaye anaingia hapa ndani? Huyu mama anasema kwamba niache nipite, nimekwambia kuna mtu naenda kumwangalia, mwanangu ameingia humu. Sasa nataka kufahamu ameingia kwa nani. Huyu mlinzi anasema mama uingii kwa sababu sina taarifa yoyote ya mtu kuingia hapa. Basi wewe endelea kusubiri hapa hapa mpaka mwanao atapotoka ndo ukutane naye. Huku ndani ndo kuja kuonyeshwa Tom pamoja na Sandy pamoja na Sisi walikuwa wanakula zao matunda hapo, wanapiga story, na jamaa yetu alikuwa hana haya kumwambia moja kwa moja hapo Sandy kwamba anampenda kinoma noma, na wakavutana mpaka chumbani. Tunaona hapa wamekaa kwenye mikao fulani ya kimahaba hapo. Jamaa yetu kama unavyomuona anamwangalia Sandy kwa hisia kweli kweli, lakini pia Sandy anaonekana kumtamani jamaa. Sasa wanaangaliana hapo, wanataka kupigana kiss. Tunarudishwa nje huku tunakuja kukutana na mama yetu ambaye ni mamake na Tom. Alikuwa bado anazozana na yule mlinzi, anataka kuingia. Muda unaenda kweli kweli, kwa sababu ukiangalia hapo kama nusu saa malizali imeshapita, anasubiri hapa. Na huyu mama ana wivu kweli kweli. Hivi unaweza kumwangalia mwanao kwa muda wote huu na unafahamu ni mtu mzima. Sasa huku ndani tunarudishwa, tunamuona Sandy pamoja na Tom walikuwa tayari wameshafika mbali, umeona, na wameshakumbatiana hapo, wamefanya mapenzi. Sisi alikuwa anasikilizia zake mishindo tu akiwa mlangoni hapo. Sasa hawa baada ya kumaliza tendo, Sandy akaanza kumwambia jamaa yetu kwamba imekuwaje, mbona imetokea hivi haraka sana? Yaani kwa nini tumefanya mapenzi haraka sana? Ni siku ya kwanza tu umekuja kuniambia kwamba unanipenda. Jamaa yetu akasema kwamba hata mimi sielewi, imetokea haraka sana. So demu akasema kwamba okay, nahisi imepangwa tu itokee hivi. Jamaa yetu akasema ndio, lakini pia natamani kwamba kabla hajamalizia demu akasema kwamba unatamani turudie tukiwa tuna akili vizuri, kwa sababu inaonekana kama tumefanya haraka hata hatujasikiliziana vizuri. Jamaa yetu akasema ndio. Kama unavyoona jamaa yetu akapandia tena juu hapo kuendelea na show. Basi tunarudishwa nyumbani kwa wale wafanyakazi ambao wao bado wana gossip muda wote. Huyu mwanaume leo anakuja kumwambia house girl kwamba hebu imagine mpaka sasa hivi mama pamoja na mtoto hawajarudi nyumbani. Kumbuka kwamba Tom alikuwa anakula zake orodha, kwa hiyo amechelewa kurudi nyumbani. Alafu bi mkubwa pia amesubiri sana, so nahisi kama akapata stress akaenda kupitia sehemu. Sasa hapo anapiga umbea, anasema kwamba hebu imagine mpaka sasa hivi mtoto pamoja na mama hawajarudi, unadhani wako wapi? Hawa mimi nakwambia kuna kitu kinaendelea hapa, lazima wewe uniamini tu. Huyu mwanamke anasema kwamba kwa hiyo wewe unataka nini? Wewe endelea kufuatilia maisha yako, ili mradi unapewa mshahara, endelea mambo yako mengine, achana na maisha ya watu. Jamaa yetu anasema kwamba hapana bwana, hawa kuna kitu ambacho wanakifanya ambacho sisi inatakiwa tukifahamu. Ghafla anasikia honi inapigwa hapo. Jamaa yetu anasanuka kwamba okay, atakuwa tayari bi mkubwa amefika. So anaenda kufungua mlango. Tuarudishwa huku kwa Sisi pamoja na Sandy, wanapiga story. Sisi anasema kwamba vipi, kitu gani kimeendelea? Nimesikia miguno miguno ambayo ilikuwa inaendelea hapo ndani. Basi Sandy anasema kwamba imetokea ghafla sana, yani nimejikuta tu nazama kwenye penzi la mshikaji na pale pale tunafanya mapenzi. Yani ujue sijapata hata picha imekuwaje. Sisi anamwambia kwamba hapana, ndo mapenzi yalivyo. Ukiona umefanya hivyo ujue kweli mmependana. Yani imetokea tu accidentally, haijapangwa wala kitu gani kimeendelea hapo. Ina maana haya ni mapenzi ya kweli. Basi unarudi nyumbani huku kwa mamake na Tom pamoja na Tom. Mama anamkaripia mwanae, anamwambia kwamba ulikuwa wapi? Nimekufuatilia mpaka kwenye ile nyumba ambayo umeenda ni mwanamke. Na nashangaa sana eti ni ya yule nurse. Ina maana ulikuwa na ongea na nurse pembeni yangu. Yaani baada ya kupata matibabu ulikuwa umeshatengeneza urafiki mwingine na yule nurse. Una kitu gani wewe? Tom anamshangaa mama yake, anasema mama, kwani kuna kitu gani? Unatakiwa ufurahi kwa sababu yule nurse kwanza wewe ulimsifia, ulisema na tabia nzuri, ni mkarimu. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Kama nimeingia naye kwenye mahusiano, na kitu ambacho unatakiwa ufahamu sasa hivi ni kwamba nimeshaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo inabidi ufurahie, wala sio kitu cha kunichunguza chunguza sasa hivi. Mimi ni mtu mzima kama nilivyokuambia. Basi huyu mama anasema kwamba sitaki, nilishakwambia kwamba sitaki uwe na mwanamke yoyote, na kama utaendelea hivi huyu mwanamke atakuwa kwenye hatari sana. Basi Emeto akawa anashangaa sana, anasema mama, uko fresh, uko sawa kabisa, inabidi nikutafutie daktari, inaonekana kuna mambo hayako sawa kwenye kichwa chako. Basi mamake akawa ameondoka kwa hasira. Jamaa akawa anajiuliza huyu mama ana shida gani? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Kwa sababu yeye ni mtoto, yani mapenzi ambayo anayapata kwa mamake ni yamezidi sasa mpaka mama anamuonea wivu kuwa na mwanamke yoyote. Hasa ni kitu ambacho hata mimi binafsi yangu ningeshangaa kama mamangu angefanya hivi. Sasa nataka nikufahamishe kitu ambacho yule mama alikifanya baada ya pale. Alienda kuongea na bosi ama mkurugenzi wa ile hospitali ambayo anaifanyia kazi Sandy, akamwambia kwamba nataka umwambie Sandy kwamba aachane na mwanangu, aachane na familia yangu, kwa sababu akiendelea utamwachisha kazi. Basi tunamuona hapa leo mkurugenzi wa ile hospitali amekuja kumuona Sandy nyumbani kwake na anakuja kumpa onyo kwamba Sandy, nimeshakwambia uachane na familia Ya yule mama na mwanae inabidi umwache kabisa kama alivyo. Yani kama ulikuwa na mahusiano yote na yule kijana inabidi uachane na hayo mahusiano, kwa sababu kitu ambacho kitaendelea ni nitakuachisha kazi kama utaendelea kumuona yule kijana. Basi Sandy akawa anashangaa kwamba hichi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu kama ni mapenzi tu ya mama kwa mtoto wa kiume, mbona kama yamezidi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa yule mama na mwanae? Basi baada ya mkurugenzi kuondoka, Sandy akawa amempigia Tom simu kwa hasira sana, akamwambia naomba nikuone mara moja hapa nyumbani kwangu. Basi Tom akawa ameenda na tunaona walikuwa wameshafanya maongezi. Basi huku tunakuja kumuona Tom amerudi kwa hasira sana, kwa sababu ameambiwa kila kitu na Sandy. Kama kuja kwa mama yake hapa anamwambia mama, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Yaani una nini na yule binti? Kwa sababu umemwambia mkurugenzi wake kwamba akiendelea kuwa na mahusiano na mimi basi ataachishwa kazi. Kwani kuna kitu gani? Hem, niambie. Ama una kesi na yule binti? Una bifu gani na yule binti? Niambie basi kama mimi sifahamu. Basi huyu mama anasema kwamba sio tu yule binti, nimekwambia sitaki uonane na mwanamke yoyote. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja, sio Sandy tu, yoyote mwanamke ambaye ataleta mazoea na wewe atafanyiwa hivyo hivyo. Basi jamaa yetu kama anazidi kuchanganyikiwa, anamwambia mama, wewe una shida kwenye kichwa, una shida na unahitaji msaada. Yaani kama utaendelea haya mambo ambayo unayafanya sasa hivi utaniona mbaya. Mama yake akamkata kibao akamwambia unasemaje wewe? Jamaa yetu akasema kwamba nilishakwambia kwamba ukiendelea na haya mambo utaniona mbaya. Basi mama yake pia akaweka ahadi na kusema kwamba ukiendelea kumuona yule mwanamke kuna kitu ambacho unakitafuta mbele yangu utakiona, na huyo mwanamke atakipata ambacho anakitaka, nishampa onyo. Umeona? So jamaa yetu akawa ameondoka kwa hasira na anajiuliza huyu mama yake ana kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Basi baadaye hapa tunakuja kumuona Tom amemfuata Sandy nyumbani kwake na wanapiga story, wanaliwazana kwa yale ambayo yametokea, wanaongea hapa. Jamaa yetu anampiga kisi Sandy anamwambia nisamee, muache mama yangu, ana tabia ambayo sio sawa, lakini unafahamu ni mapenzi, nimeshamzoesha kwamba nampenda sana, kwa hiyo ameshaona kwamba nikiingia kwa mahusiano ama nikiwa na mwanamke basi yale mapenzi yatapungua kwake, kwa hiyo naomba umvumilie, atakuwa sawa tu. Ghafla huyu mama anaingia hapa ndani, yani anaingia kwa Sandy bila kupiga hata hodi, anakuja kuambia kwamba nilishawaambia kwamba msikutane, na anamwambia Sandy kwamba nimeshakwambia wewe usimuone mwanangu kwa sababu unanitaka ubaya. Tom anamwambia mama, una shida gani? Hebu niambie una shida gani wewe? Kuna kitu ambacho kinaendelea unanificha. Mama yake anamwambia nimeshakwambia sitaki uonane na mwanamke yoyote. Basi hapa anampa onyo Sandy, anamwambia kwamba nimeshakupa onyo na narudia tena kwa mara ya mwisho kwamba ukionana na mwanangu tena utajitafutia matatizo na utakuwa umerisk maisha yako. Basi hapa Tom akawa anamwangalia mama yake anamwambia mama, una shida gani? Hebu niambie una matatizo gani ambayo yanaendelea hapa? Basi mama yake akamwambia kwamba acha maneno mengi, nataka uondoke kwenye hii nyumba. Umeona? Basi jamaa yetu hapa tunaona anamwangalia tu mama yake usoni. Umeona? Mama yake akasema sawa, mimi naondoka, lakini nishampa onyo huyo mwanamke, nadhani atakuwa amenielewa. Akawa ameondoka zake. Basi hapa tunakuja kumuona Tom anajaribu kumshika Sandy, lakini Sandy ameshachukia baada ya kuambia yale maneno na ni maneno ya vitisho. So akawa anamwambia jamaa yetu kwamba ondoka, sitaki tena kuona, sitaki tena kwa sababu unakuja kuniharibia maisha yangu, na nilijua tu haya yatatokea, ndio maana nilikuwa sitaki kuingia kwenye mahusiano tena, najua naumizwa kila siku. Umeona? So jamaa yetu Tom akawa ameondoka hapa. Tunakuja kumuona jamaa yetu huyu ambaye ni mlinzi ama ni dereva pia pale nyumbani kwa kina Tom, wanapiga tena story na yule mfanyakazi, anawaambia kwamba kumekuwa na marumbano sana humu ndani, vipi umeshafikiria kwamba yule Tom anatoka na mama yake? Huyu binti anamwambia kwamba hebu achana na mimi bwana, nishakwambia mambo nimesha yaacha mimi na najali zaidi mshahara wangu, hao wakifanya wanaofanya wenyewe watajua wenyewe. Basi huyu mfanyakazi kama ameondoka, jamaa yetu akawa anajaribu jaribu kuangalia hapo kama kuna mboga nini adokoe. Huku tunakuja kuona tena Sandy pamoja na Sisi wanapiga story. Umeona Sandy analia, anamwambia kwamba haya mambo yataisha lini? Mbona mimi nikiingia kwenye mahusiano nikishampenda mtu nikisema nimeseto, mambo mabaya yanatokea. Sisi anamwambia usijali, wa mama ndo alivyo, yule mama ana wivu na mwanae na atakuwa tu sawa, yani atakuzoea na atakubali kwamba wewe ni mwanamke ambaye mwanae anampenda, kwa hiyo usijali, endelea kupigania penzi lako. Basi hapa Sandy anamwambia kwamba ndio ndapigania penzi langu kwa sababu nampenda yule mwanaume na yeye ananipenda, kwa hiyo mimi nahisi niendelee kupigania tu penzi langu. Basi hapa wanakumbatiana, wanaendelea kupeana moyo. Huku jamaa yetu ambaye ni Tom amekuwa akipata mawazo mengi sana baada ya mama yake kufanya yale matendo ambayo anayafanya kwa sasa hivi. Basi pia Sandy alikuwa afiki hospitali, yani afiki kwenye sehemu yake ya kazi kwa takriban wiki nzima. Huku manager anakuja kumuuliza mmoja kati ya nurse ambaye anafanya kazi hapo, anamwambia kwamba vipi Sandy, mbona haingii kazini? Basi huyu nurse anamwambia kwamba imekuwa ni wiki sasa hivi na nikimpigia simu anasema kwamba hayuko sawa, kuna mambo ambayo ni personal yanaendelea kwenye maisha yake, kwa hiyo anahitaji break kidogo. Basi jamaa yetu anajiuliza kwamba je, ni ile warning ambayo nimeenda kumpatia ama ni kitu gani? So anamwambia sawa, ndaenda kumfuata mwenyewe nimuulize kitu gani ambacho kinaendelea. Huku tunakuja kumuona Tom amejifungia chumbani kwake kwa zaidi ya siku tatu. Umeona, hataki kabisa kumuona mamake kwa sababu mamake amemboa sana, yani amemuuzi. Hataki jamaa yetu apate furaha kwa sababu ameshapata msichana ambaye anampenda, lakini mamake anamwekea vikwazo vingi. Basi hapa mamake anagonga hodi kweli kweli, anamwambia Tom, naomba uweze kufungua huu mlango. Ni siku ya tatu sasa hivi haujala, hautoki chumbani kwako, una shida gani? Tom amekaa tu kimya. Mamake anaanza kulia hapo, anamwambia naomba ufungue huu mlango basi. Kama vipi uweze kukutana na ule binti kama unaendelea kufanya Haya mambo. Huyu jamaa yetu akawa anamwambia kwamba nimeshasema sifungui huu mlango, labda aje Sandy hapa ndo aniambie nitoke, yani kamuite Sandy aje kuni ongelesha hapo mlango ndo nije kufungua mlango. Basi mamake anamwambia kwamba naomba basi ukitoka hapa nenda hata kwa huyo binti, mimi siweki tena vikwazo. Umeona? Jamaa yetu tunamuona amedinda tu hapo ndani, hataki kumsikiliza huyu bi mkubwa. Huku nakuja kumuona yule mkurugenzi ambaye ni mwenye ile dispensary ambayo anafanyia kazi Sandy, amekuja kwa Sandy hapa na amekuja kumwambia kwamba mbona ufiki kazini? Mbona ufiki kazini? Kitu gani kinaendelea? Sandy anamwambia ni mambo yangu tu personal, kwa hiyo nikikaa sawa nitarudi hospitali, siwezi nikarudi pale ingalia kuwa siko sawa kiafya yangu ya akili. Basi jamaa anamwambia kwamba kama unahisi haya yanayokusumbua ni kuhusiana na yule mwanaume, yule mtoto yule mama, basi tu inabidi ukae mbali na ile familia kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kitakutokea kwenye maisha yako ambacho wewe utaregret baadaye. Basi Sandy akawa anashangaa sana, anasema wewe unaelewa kitu gani? Mbona kama kuna kitu unanificha? Hem, niambie ukweli, kuna kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho unakifahamu? Huyu mkurugenzi akawa ameondoka bila kumwambia kitu chochote. Sandy akawa na mawazo sana kwamba kuna nini kinaendelea hapa, umeona? Huku upande wa pili tunamuona bi mkubwa alikuwa ameset up mipango, amewatuma watu waende kumvamia Sandy nyumbani kwake. Afu ameenda kuongea na mwanae. Sasa hapa tunamuona yupo kwa mwanae, anamwambia kwamba mwanangu, naomba unisamehe kwa yote ambayo niliyafanya na sasa hivi nimeweka tu moyo wangu safi, naomba uonane na ule Sandy muongee mambo yenu, muweze kuendelea na mambo mengine ambayo mnawaza nyie kuyafanya. Naomba unisamehe sana na naomba tu uanze kuongea na mimi kwa sababu najisikia vibaya sana ukikaa kimya siku zote. Jamaa yetu akawa anamwangalia tu yule bi mkubwa. Basi huku unakuja kumuona Sisi akiwa na Sandy wakiwa wanapiga story hapo na Sandy anamwambia kwamba nimekuwa nikimwaza sana mshikaji na nitoki kichwani. Basi Sisi anamwambia ndio, ndo upendo wenyewe huo, kwa hiyo usi give up kwa jamaa, endelea kupambania penzi lako kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana amesha kuingia moyoni. Basi Sandy anasema ndio, inabidi tu niendelee kupigania penzi langu na Tom kwa sababu ni watu ambao tunapendana. Ghafla wanaingia wale wavamizi ambao mama alikuwa amewatuma kuja hapa kwa Sandy kumteka. So wamekuja hapo wamepiga risasi kwenye mlango, alafu wakaingia wakambeba Sandy, wakawa wamemtishia Sisi amekaa pale chini. So baadaye huku tunakuja kuona amepigiwa simu Tom. Kuna wasamaria wema walikuwa wameona namba ya Tom kwenye simu ya Sandy, so akawa amempigia Tom kumwambia kwamba huyu mwanamke kuna sehemu ametupwa. So Tom akawa amepata hiyo simu na moja kwa moja akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, umefanya kitu gani? Najua haya yote umeyatega wewe na mimi sio mtoto mdogo tena, na ulikuja pale chumbani kwangu kuniambia kwamba naweza nikakutana sasa hivi na Sandy, ukiwa na maana kwamba nikienda kwa Sandy sitomkuta, ina maana ni wewe ndio umeset up kila kitu hapa. Basi mama yake akawa anasema kwamba wewe mjinga nini? Afu unanionaje wewe? Yaani mimi nimeshakwambia kwamba uonane na yule mwanamke, sasa hivi kimetokea cha kumkuta huko, unakuja kuniambia ni mimi nimepanga. Wewe una akili vizuri? Ina maana mimi naweza nika set up mipango ya kuweza kumteka yule binti? Mama akasema ndio, ni wewe umefanya haya yote nafahamu. Umeona? Mama yake akasema kwamba nilishakwambia sihitaji wewe uwe na mwanamke kwenye hii dunia mpaka mimi pale nitapoamua, na utafahamu haya yote ni kwa sababu gani ukishatimiza miaka 30. Jamaa ana miaka 29 na ana kama wiki mbili hivi aweze kutimiza miaka 30. So mama yake anamwambia kwamba ukishafikisha miaka 30 utaelewa kwa sababu gani mimi naongea haya mambo. Umeona? So jamaa yetu akawa ametoka hapo baada ya kumuona mamake haeleweki, umeona, akawa ameenda kumangalia Sandy. So jamaa yetu akawa amefika kwenye ile eneo la tukio ambapo Sandy alikuwa ametupwa, akamchukua akampeleka hospitali. Amempeleka kwenye hospitali ambayo ilikuwa ni jirani kabisa na ile dispensary ambayo Sandy alikuwa akifanyia kazi. So mkurugenzi wa Sandy ambaye ni bosi wake akawa amesikia hizi taarifa. Kumbuka kwamba huyu jamaa kuna vitu anaelewa kwenye familia ya mama yake na Tom. So hapo amekutana na Tom na jamaa huyu akawa anamueleza kwamba vipi ataendelea vipi Sandy. Jamaa akasema kwa sababu umempeleka kwenye dispensary ambayo na uhakika nayo kwenye huduma zao, basi atakuwa sawa tu, lakini pia kuna vitu ambavyo uliongea hapa ambavyo tutakuja kufahamu baadaye ni kitu gani ambacho kiliongeleka baina ya watu wawili, ni kitu cha siri. So huku nyumbani tunakuja kumuona mama Tom ameletewa polisi na Tom hapa. Polisi wamekuja kufanya uchunguzi baada ya Tom kuambia kwamba mama yake anaweza kawa anahusika na utekaji wa yule binti ambaye ni Sandy. So polisi wamekuja kumuuliza bi mkubwa hapa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ulikuwa mara ya mwisho wapi ambapo yule mwanamke alikuwa nyumbani kwake, inabidi tuelewe mazungumzo ya simu yako kwenye namba ambazo ulikuwa unazipigia kabla ya huyu mwanamke kutekwa. Basi mamake na Tom kwa sababu ni jeuri akaanza kumwambia polisi kwamba mmekosa kazi, mmekosa vitu vya kufanya, yani mmekuja hapa kwangu kuniuliza maswali ya kipuuzi. Polisi wakasema kwamba tunataka kufahamu kwa nini ulienda sokoni siku ile ambapo unasema ulikuwa umeenda sokoni hiyo siku ambayo Sandy ametekwa, wakati wewe una wafanyikazi hapa ndani, yani una mfanyikazi wa kiume na wa kike, kwa nini ulienda wewe sokoni? Huyu mama akacheka sana akasema kwa hiyo hata ningekuwa na wafanyikazi 100 mimi naweza nikaenda sokoni pale ninapoamua. Na hiyo siku ambayo huyo mwanamke mnasema ametekwa, mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda kwenye mambo yangu kama nilivyowaambia, nilienda sokoni. Kwa hiyo kafanyeni uchunguzi wenu tena, inaonekana huu uchunguzi wenu hauna mashiko, alafu mje kuniuliza tena. So polisi wakawa wameahidi kwamba watarudi baada ya kufanya uchunguzi fulani, baada ya huyu mama kuwatolea shombo sana hapa. So huku upande wa pili tunakuja kuona jamaa yetu Tom alikuwa anaongea na yule polisi mmoja, na polisi akawa anaendelea na uchunguzi, anasema kwamba nitawafuatilia kwa sababu kuna kitu ambacho kinaonekana, kuna connection baina ya wale watekaji na mama yako. So tunaendelea kufuatilia kitu ambacho kinaendelea hapa. Huku upande wa pili tunakuja kumuona mkurugenzi, yani bosi wake na Sandy kwenye ile hospitali, anaongea na watu ambao walikuwa wakifuatilia kesi ya Sandy, yani afya yake pale hospitali pamoja na ile kesi ya kutekwa kwake. So jamaa yetu anasema kwamba inabidi mchunguze kwa umakini sana, muelewe ni kitu gani ambacho kimempata huyu binti, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea na hisi vina associate na mtu ambaye namfahamu, yani ni yule mama, yani mama yake na Tom. So jamaa yetu pia inaonekana kuna siri anayo baina yake yeye na mama yake na Tom. Leo kinafiki hapa tunamuona mamake na Tom anamuuliza Tom, vipi mgonjwa wako anaendeleaje? Yani anamaanisha Sandy. So Tom anasema kwamba anaendelea vizuri tu. Mamake anaangalia anacheka kinafiki hapo, tunaona ni kitu ambacho alikifanya yeye mwenyewe alafu anajifanya kama vile haelewi. So leo tunakuja kumuona tena Tom akiwa amemleta Sandy kwa mara ya kwanza nyumbani baada ya kutoka hospitali akiwa na maumivu kwenye mkono wake kama unavyomuona amefungwa hapo, na jamaa yetu anamwambia mwanamke kwamba mimi nipo na wewe bega kwa bega, haijalishi mambo gani yanakukuta. Tumeshasema kwamba tutapambania ili penzi pamoja, so mimi na wewe lazima tuwe pamoja regarding kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Basi Sandy pia anasema kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. So haya mambo ni kwanza yanaanza, tutaendelea kupambania penzi letu pamoja. Huku nakuja kumuona yule mkurugenzi wa ile hospitali ambayo Sandy anafanyia kazi, anaongea na rafiki yake na Sandy ambaye ni Sisi, anamwambia Sisi kwamba nakuomba umshauri rafiki yako aweze kuachana na ile familia ya kina Tom, alafu kama inawezekana baada ya kutoka hospitali inabidi wewe umbebe uweze kuhama naye hii sehemu, ikiwezekana muende hata Ghana huko muweze mkakae, kwa sababu ile familia kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo ni hatari sana. Kwa hiyo ili kumuokoa rafiki yako inabidi uweze kumuondoa kwenye hili eneo. Basi hapa tunakuja kumuona leo Sisi amekuja kukaa na Sandy, anaongea naye kuhusiana na kile kitu ambacho yule mkurugenzi wake alimwambia, akamwambia kwamba mkurugenzi wako amesema kwamba inabidi wewe uondoke kwenye ile eneo kwa sababu kitu ambacho kinaendelea ni kitu hatari sana kwenye ile familia yule mama. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho yeye hakutaka kuniambia ni kitu gani. Basi hapa Sandy anamwambia kwamba wewe unaongea kitu gani? Wewe ulishaniambia kwamba nipambanie penzi langu, alafu sasa hivi unaniambia kwamba niondoke. Alafu niondoke kwa sababu gani? Yaani mtu aniondoe bila tatizo lolote, aniondoe kwenye hii sehemu ambayo mimi naishi eti kwa sababu yake tu binafsi. Siwezi kufanya hicho kitu. Alafu kuachana na kumfuatilia Tom hilo sahau, mimi nitaendelea kumfuatilia kwa sababu nampenda. So hapa tunamuona Sandy anaendelea kuwa na msimamo wake ule ule wa kwanza. Tunaona hapa sasa hivi Sandy pamoja na Tom wanafanya mpaka mazoezi pamoja baada ya Sandy kupata unafuu. Huku mkurugenzi anazidi kupokea simu kwa Sisi, anamwambia kwamba vipi, ulishamwambia Sandy kuhusiana na ile kitu nilikwambia? Basi Sisi anasema kwamba Sandy amesema hawezi kuachana na Tom. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea. Jamaa yetu anasema oh, okay, inabidi huu mchezo ni uingilie mwenyewe. Basi leo jamaa yetu Tom alikuwa na Sandy chumbani kwake na ilikuwa ni nyumbani kwa kina Tom. Sasa hapa alipokuwa anashuka naye kwenye ngazi anakutana na mama yake. Mama yake anamwangalia kwa hasira sana, nini kuna kitu ambacho kama mama anataka kuongea alafu anashindwa kukieleza hapa. Basi leo tunakuja kumuona jamaa yetu akiwa na mwanamke chumbani, yani inamaanisha Tom akiwa na Sandy. Basi kuna mtu hapa ameingia na bastora akawa amewanyoshea hapa na ikaonekana kama watu wawili wamepigwa risasi, inamaanisha Sandy pamoja na Tom wamepigwa risasi. Picha inazimwa na tunakuja kushtuka, tunakuja kumuona mama yake na Tom analia sana hapa. Yani inaonekana Tom amepigwa risasi na pamoja na Sandy pia amepigwa risasi. So hapa ni kama watu wawili wameshafariki, kitu ambacho kinaonekana hapa. Na hao wafanyakazi pia wanaonekana wana huzuni kweli kweli. Basi baadaye simu inaita, ilikuwa ni simu ya yule mkurugenzi wa zamani wa Sandy. Sasa anawaambia wafanyakazi kwamba ondokeni, kuna mtu naongea naye. Basi anaongea na simu hapa. Mamake na Tom anasema kwamba nilikwambia kwamba umpige risasi yule mwanamke peke yake, umempiga na mwanangu, unamaanisha nini? Basi jamaa anasema kwamba yule mkurugenzi sasa anasema kwamba ingeonekana kama vile ni kitu ambayo imesetiwa, kwa ndio maana nikaamua kumpiga risasi pia na Tom. Na usijali Tom, nimempiga risasi ya mguu tu, yule mwanamke ndio nimempiga risasi amefariki. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa ni kwamba inaonekana sasa hivi hii ni real event, yani ni tukio ambalo ni la uhalisia, ni kwamba wote walivamiwa na wamepigwa risasi. Angepigwa mmoja ingekuwa ni kama vile tumejaribia wenyewe. So huyu mama analia sana, anasema what if mwanangu kama atakuwa amekufa? Jamaa anamwambia usijali, haya mambo yote yatakuwa sawa. Basi huyu mama anasema kwamba nataka mwanangu awe sawa. Umeona, mkurugenzi anasema kwamba haya yote umeyataka mwenyewe, kwa sababu kama pesa yangu ungenipatia miaka mingi iliyopita haya mambo yote yasingekuwa yanatokea. Sasa nataka nikufahamishe kitu ambacho kinaendelea, ambayo ni siri baina ya huyu mkurugenzi na yule mamake na Tom. Huyu mamake na Tom alikuwa na mwanaume ambaye ana pesa sana. Sasa kitu alichokifanya ni aliforce ndoa kwa yule jamaa ili aweze kupata japo mali. Basi jamaa yetu baada ya swala la ndoa kutimia alianza kutaka mtoto, na huyu mwanamke alikuwa ashiki mimba. Sasa kitu ambacho alikuwa akiwaza huyu mwanamke ni kwamba huyu mwanaume akijua mimi sishiki mimba, atatafuta mwanamke mwingine ambaye atampa ujauzito alafu atazaa naye na mali zote zitaenda kwa yule mtoto. Sasa kitu alichokifanya ni kufake mimba, yani alianza kujifanya kama ana mimba na aliongea na huyu mkurugenzi. Kipindi hicho huyu mkurugenzi ni daktari. So walimuiba mtoto ambaye ni Tom. Sasa walimuiba kwenye familia nyingine, na huyu mwanamke alifake mimba kwa miezi 9 akajifanya kama ana mimba, na mwisho wa siku alikubaliana na huyu daktari kwamba kama huyu mwanamke atapata urithi baada ya huyu mwanaume kuweza kuuliwa, kwa sababu baada ya kupata mtoto tu waliweka mali ziende kwa mtoto na mwanamke, alafu jamaa Yetu aweze kuuliwa, yani yule mwanaume mwenye pesa nyingi. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba walikubaliana yeye huyu mamake na Tom pamoja na huyu mkurugenzi kwamba zile mali watagawana, asilimia 30 atapewa yule jamaa yetu ambaye ni mkurugenzi. Lakini baada ya yule mzee kuweza kuuliwa sasa, maana waliplan mpaka kifo, umeona baada ya kujua kwamba tayari mzee ameshaweka urithi viende kwa mtoto wake wa kiume ambaye ndio huyo Tom, ambaye alikuwa sio mtoto wake halisi by the way. Sasa kumbe jamaa yetu alikuwa na akili sana, aliweka kwamba huyo mwanae aweze kupata hizo mali akiwa na miaka 30, na hizo mali zitaweza kushikiliwa mpaka jamaa yetu pale atapooa, umeona. So atakuwa na miaka 30 ameshaoa, ndio atapewa zile pesa ambazo mzee wake alikuwa anazo kwenye bank. Sasa huyu mwanamke kumbe plani yake ilikuwa ni kwamba akae na Tom kwa miaka yote, na ndio maana alikuwa anasema kwamba hataki kumuona Tom akiwa na mwanamke mwingine. Kumbe huyu mama aliweza kufunga ndoa na Tom zile za kimila, yani aliweza kuandikishana kwamba yeye ni mke wa Tom akishafikisha miaka 30, na vyeti vya ndoa anavyo hapo kwamba yeye ni mke halisi wa huyu Tom, ndio maana alikuwa akimlinda sana. Sasa haya mambo yote Tom alikuwa hayafahamu hata kidogo, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba huyu mzee alikuwa anasubiri miaka 30 ifike Tom aweze kuwa mkubwa, aweze kuolewa, alafu waweze kugawana zile pesa. So ndio maana hapa anamwambia huyu mama kwamba nimeshachoka kusubiri, yani nataka pesa zangu sasa hivi haraka sana, na kama kitu ambacho unanichezea ni game, ni zile pesa ulishakula, basi utaona kitu ambacho nakufanyia. Basi huyu bi mkubwa hapa pia akaanza kumletea vitisho mshikaji, akamwambia usinitishie maisha mimi, nimeshakwambia kwamba pesa zako nikizipata pindi tu ambapo Tom atafikisha miaka 30 na atakubaliana na ile hati ya ndoa yetu ambayo ninayo. So issue inakuwa hivyo hapo, hawa wote wanasikiliziana. Huku tunakuja kuona polisi wameingia kwenye nyumba ya Sandy, wanaangalia ushahidi, wanapiga piga picha pale baada ya ile tukio kutokea, baada ya Sandy kuweza kuvamiwa siku ile na vitu kama hivyo hapo. Bado upelelezi unaendelea. Huku tunakuja kumuona mamake na Tom wameenda kukutana saa face to face na yule mkurugenzi, wanapiga story. Huyu mama anasema kwamba nishakwambia kwamba Tom ameshafikisha miaka 30, yani wiki ijayo anafikisha miaka 30. Kwa hiyo ndamwambia kila kitu kwa sasa hivi afahamu kwamba mimi ni mke wake, na hata kama akinikataa basi tayari kuna cheti cha ndoa. Kwa hiyo inabidi zile mali ambazo anazipata tugawane nusu kwa nusu, na hapo ndipo pesa yako utaipata. Kwa hiyo tulia, usio na haraka. Jamaa yetu anacheka sana, anasema sawa, tutaona kitu ambacho kinaendelea. Basi leo tunakuja kumuona mamake na Tom akiwa na Tom hapa. Tom ndo siku ya kwanza baada ya ile tukio la kupigwa risasi limetokea. So hapa alikuwa anamuulizia Sandy, anamwambia mama, Sandy yuko wapi? Kwa sababu toka nimezinduka sijamuona Sandy. Mamake anaonyesha sura ya huzuni hapa, anamwambia naomba unisikilize kwa makini kitu ambacho naenda kukuambia hapa. Jamaa anasema naomba kwanza uniambie Sandy yuko wapi? Mamake anamwambia Sandy alifariki baada ya kupigwa risasi. Umeona? Tom anashangaa, anasema unasemaje wewe? Na anamwambia kwamba siku zote nilikuwa nakuzuia kuwa na mwanamke kwa sababu unafahamu mimi sio mama yako. Tom anamshangaa, anamwambia unasema nini? Unazungumza kitu gani? Umeona? Huyu mama anasema kwamba mimi ni mke wako. Yaani mimi ulifunga ndoa na mimi ukiwa mdogo sana, na ilikuwa inaruhusiwa, ni ndoa ya kimila na desturi. Kwa hiyo Tom anashangaa, anamwambia unaongea nini? Mbona sikuelewi? Umeona? So mamake na Tom anamuonyesha Tom cheti pamoja na picha zake za ndoa walivyokuwa wanafunga ndoa udogoni pale. Sa jamaa yetu anashangaa sana baada ya kuona hichi kitu, na huyu bi mkubwa anaeleza kwamba mimi ni mke wako, na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba inabidi ukubaliane kwa sababu kuna mali nyingi ambazo babako aliziacha sasa hivi ziko benki. Basi Tom baada ya kusikia haya maneno akawa amenyanyuka, ameshikilia yale magongo yake akayatupa. Mama akawa anashangaa, mbona kama huyu jamaa alikuwa kilema baada ya kupigwa risasi alikuwa anaendelea kuugulia ugonjwa, alafu ghafla amepona. Kumbe Tom pia alikuwa anamchezea game, akamwambia kwamba wewe ulikuwa unajifanya ni mchezaji game mzuri, mimi pia ni mchezaji game. So baadaye nakuja kuonekana mkurugenzi yule ametokea hapa na Sandy kumbe hajafariki, akawa ametokea amekuja kumkumbatia Tom hapa. Basi ukweli ni kwamba huyu mkurugenzi alikuwa amemuita Tom pembeni, akawa amemwambia kila kitu ambacho huyu bi mkubwa alikuwa na plan kwenye familia yao. So huyu bi mkubwa amekuja kusanuka kwamba mkurugenzi ametoa siri zote, ananyanyuka anamwambia wewe umefanya kitu gani wewe? Maito anamtolea bastola, anamnyoshea bi mkubwa, anamwambia tulia wewe, unasema nini? Tulia hivyo hivyo, umeshafanya mabaya mengi, umeshanisubirisha sana, alafu mwisho wa siku naona kama hizi pesa unataka uzilie mwenyewe. So Tom akajifanya kama vile ameingiwa na hasira sana baada ya kusikia hii story nzima, akamwambia mkurugenzi kwamba naomba nimpige risasi mwenyewe kwa sababu nimesubiri huu wakati kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Sasa jamaa yetu akawa naye ameingia kingi, yani huyu mkurugenzi akahisi kama vile Tom yuko upande wake, akawa amempatia ile bastola. So jamaa yetu akawa amechukua ile bastola na akampiga risasi mkurugenzi mguuni ili asiweze kukimbia. Akawa amemnyoshea bi mkubwa risasi, akamwambia kwamba hii itaishia hapa leo, tutaona kama yale uliyo plan yataweza kufanyika. Basi akawa amepigia simu polisi, akamwambia kwamba nimesha fanya mlichoniagiza, yani nimeshampiga risasi yule mkurugenzi, alafu huyu bi mkubwa yupo hapa, njooni mchukue hizi takataka mzitoe hapa, kwa sababu ukiangalia wamesababisha mauaji, lakini pia Walikuwa wanafanya mchezo ambao ulikuwa ni kama vile wizi. So baada ya hili tukio polisi wamekuja wamewakamata watu wawili na picha yetu kama imeishia hapa. Sandy akawa na Tom rasmi, yani bila kuwa na drama nyingine, lakini pia mambo yetu akawa yameishia hapa. Tom pesa nyingi ambazo babake alikuwa ameziacha, ingawa alikuwa sio babake mzazi, lakini tayari ameshaandikishwa yeye kwenye urithi. Kwa hiyo jamaa yetu akawa na pesa na maisha mengine yakaendelea. So niambie umejifunza nini kupitia hii picha yetu ya leo. Mimi ni Lil CK, by the way, usisahau kusubscribe, na kwa wale ambao wanalalamika kuhusiana na picha kuganda, hiyo ni kwa sababu ya hati miliki ya kazi za watu. Kwa hiyo tukiweka picha halisia hii video itadeletiwa. Kwa hiyo endeleeni kuenjoy story, lakini pia nadhani mnapendezwa na kitu ambacho kinaonekana hapo. Mimi ni Lil CK, as I told you before, usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.